Kwa majina naitwa Isaria Megiro, ni mratibu wa elimu ya afya ya msingi kwenye dayosisi yetu ya Kaskazini. Siku hii ya leo tuko jimbo la Siha kwa ajili ya kikao cha mwanzo wa mwaka kinachohusisha walimu wa elimu ya afya ya msingi wa jimbo, lakini na wajumbe wawili wawili kutoka kwenye kila usharika kwa sharika zote 22 za jimbo hili la Siha kwa ajili ya kufanya tathmini lakini kuweka mpango kazi wa mwaka huu wa 2025. Malengo haya ndio yanatupa picha ya utendaji wetu wa kazi kwa kipindi cha mwaka mzima. Lakini pamoja na hayo, tunapata kipindi kifupi kwa ajili ya kukumbushana mambo ya muhimu sana ya mafunzo yetu ya elimu ya afya ya msingi, umuhimu wa kutoa taarifa au ripoti baada ya kufanya kazi zetu, na kuona sehemu zenye mapungufu kama walimu waliopungua kwenye hizi kamati, umuhimu wa kuziongeza mapema ili ufanisi kwenye zile sharika uweze kuwa ni mzuri. Tumeweka malengo mbalimbali. Malengo yetu makubwa ni mawili, na lengo la kwanza ni kutoa elimu. Kutoa elimu hasa ya magonjwa yale yasiyoambukiza na yale yanayoambukiza, mfano wa presha na sukari, lakini na magonjwa mengine yote. Lakini pia lengo la pili ni upimaji wa afya, kuhamasisha jamii kwa ujumla kuona umuhimu wa kupima afya. Kwa sababu ya nyakati hizi watu wengi wamekuwa na magonjwa yale hasa yasiyokuwa ya kuambukiza ambayo yanaingia katika miili na kuleta madhara makubwa, kwa mfano presha na sukari. Vifo vinatokea vya mara kwa mara, lakini watu wanapoteza viungo, hasa wale wanaopata tatizo la sukari. Lakini wanapowahi kwenda hospitalini, vituo vya afya pamoja na zahanati, na hata wakati mwingine sisi watu wa elimu ya afya ya msingi tunapofika kwenye maeneo mbalimbali kwenye majukwaa kwa ajili ya kupima afya, tunawagundua watu wengi sana wenye haya matatizo hasa ya presha na sukari, uzito mkubwa na mengineo. Kwa hiyo haya mambo mawili tunayawekea mpango na tunayafanyia kazi. Lakini pia ndio wakati mzuri wa kuzungumza kuhusu habari ya wiki ya afya ambayo inafanyika juma la pili la mwezi wa 7 kila mwaka kwenye dayosisi yetu ya Kaskazini. Sharika zote za dayosisi huwa zinaadhimisha wiki ya afya, ambapo tunaandaa masomo, yale masomo maalum au tunayoyaona kwamba ni ya muhimu kwa kipindi hicho. Basi mimi nikiwa kama mratibu nikishirikiana na waratibu wa majimbo, tunashirikiana na madaktari kutoka kwenye hospitali zetu, tunaandaa yale masomo na mwisho wa siku tunayasambaza kwenye sharika zote kupitia sasa hawa wanakamati tuliokutana nao siku hii ya leo. Tunafundisha, lakini pia tunahamasisha washarika wetu kupitia wachungaji wakuu wa majimbo umuhimu wa kutoa sadaka ya wiki ya afya ambayo ndio inatuwezesha kufanya shughuli zote hizi. Kwa hiyo katika jimbo hili la Siha, siku hii ya leo tumekutana sasa na hao wanakamati wawili wawili wakiwa ni wajumbe 39 ambao wameweza kuhudhuria siku hii ya leo. Tumefanya hiyo tathmini kuona shughuli zetu zilivyoenda kwa mwaka jana, lakini kujiwekea huo mpango kwa ajili ya mwaka huu, lakini pia na kupokea somo la afya kwa kifupi. Na sio kwa jimbo hili tu. Tukio kama hili limefanyika pia kule jimbo la Kilimanjaro Mashariki, kwamba mratibu wa jimbo na yeye amekuwa na kikao na walimu wa jimbo pamoja na wajumbe wa kamati wa elimu ya afya ya msingi kwenye lile jimbo siku hii ya leo. Lakini pia hata majimbo mengine, jimbo la Kilimanjaro Kati nao pia watafanya tarehe 5, jimbo la Hai na jimbo la Karatu nao pia wana mpango wa kuhakikisha kwamba kila mmoja anakutana na wale watendakazi wake ili kujiwekea mpango huu ambao unaleta manufaa na kuleta tija na kutimiza malengo ya mpango mkakati wa dayosisi kama ulivyowekwa, kwamba kile kipaumbele cha 4 kinasema ni kutoa huduma bora za afya katika jamii zinazoleta usawa, kwamba kipaumbele hiki pia ni kati ya kipaumbele ambacho tukiweka utaratibu wetu vizuri namna hiyo tunakuwa tumekitimiza na kinaleta tija, na vipaumbele vingine vyote pia Vitakuwa vimeweza kuingia katika mpango huu wa mwaka 2025.
Kwa majina yangu ni Isaac Kalanga Molel. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Munge, lakini hapa nimekuja kama nimewakilisha usharika wa Donyomurwak hapa jimboni, jimbo la Siha, kwa ajili ya mafunzo ya afya, afya ngazi ya jamii, afya ya jamii. Kwa hivyo nimekuja kama mshiriki wa semina ya afya ya jamii. Semina ya leo tunashukuru sana mkuu wa jimbo kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kupata mafunzo ya afya, semina ya afya, lakini pia tunashukuru dayosisi yetu kwa kuweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapata fursa hii adimu ya kuzungumzia masuala ya afya. Katika semina hii tumejifunza mambo mengi, mambo mazuri yanayohusiana na masuala ya kiafya. Masuala ya kiafya kwamba tumejifunza mambo, moja ya mambo tuliyojifunza ni kwamba tunawiwa au tunapaswa kuwahimiza wananchi na Wakristo kwa ujumla wahakikishe kwamba mara kwa mara wanaenda kupata vipimo. Wanaenda kupata vipimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapima afya zao. Ili kuhakikisha kwamba pasipokuwa na afya njema, hatuwezi kupata Wakristo wenye afya njema makanisani, lakini kwenye jamii, kwamba mtaji wowote ni afya, kwamba swala la afya ni jambo muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo tunaaswa kwamba mara kwa mara Wakristo wapende kwenda kufanya vipimo kwa ajili ya kwenda kupima afya, wasisubiri kuugua, wasisubiri kuugua.
Naitwa Regina Kimei, ni mratibu wa elimu ya afya ya msingi kwa jimbo la Siha. Kwa leo katika jimbo letu tulikuwa tuna masomo, semina ambayo ilikuwa inahusu afya njema. Tulikuwa tumekutanisha kamati za sharika 21 ambazo ziko katika jimbo la Siha, na ni usharika mmoja tu ambao haukuweza kufika, usharika wa Imoritoti ambao upo mbali, lakini pia ni usharika ambao lazima kutembelea kutokana na mitaa iliyoko nje ya usharika, mbali na usharika. Katika semina yetu ya leo tumejifunza habari mbalimbali zinazohusu afya, lakini pia tumejifunza kazi za kamati, wajibu wao na jinsi ya kuandaa na kutuma ripoti zao katika jimbo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, tumepata walimu wazuri na wametusaidia sana. Tumeweza kufanya vizuri na semina yetu imeisha vizuri. Asante.
Jina yangu ninaitwa Elnema Aseri Kileo, mwenyekiti wa afya kamati ya elimu ya afya ya msingi usharika wa Kashashi. Tulikuwa tumeomba leo kuhudhuria semina ya kamati ya elimu ya afya ya msingi jimbo la Siha. Kwa mantiki hiyo tulikuja kujifunza elimu ya kamati ya elimu ya afya ya msingi kutoka kwa mratibu wetu aliyekuja kutufundisha na mwalimu wetu yale masomo ya elimu ya afya ya msingi yanayohusu kwanza, kitu cha kwanza upendo na namna ya kwenda kufundisha washarika wapendwa kule tunakoelekea katika sharika zetu mbalimbali, kwenda kufundisha kamati ile ya elimu ya afya ya msingi kwamba kwanza, kitu cha kwanza watu tuwe na upendo kule tunakotokea kwenye sharika zetu, tuwe na upendo wa viongozi mbalimbali pamoja na washarika wapendwa ili kutengeneza umoja wetu. Pili, kwenda kuelimisha watu wetu na kuhamasisha watu wetu kupima afya zao mara kwa mara na vile vile kutoa taarifa za kazi zinazozifanya kila baada ya mwezi kule sharikani. Sasa kwenda kuunda zile kamati mbalimbali tukishirikisha viongozi wa serikali kuu kwa ajili ya kutusaidia yale mambo ambayo ni magumu kwetu, kwa mfano kama zile pombe zinazotengenezwa ndani kwa ndani, pombe haramu, watu wanakula vitu vibovu kama mboga zinazonyunyiziwa sumu, mahindi yanayolimwa sumu, mifugo inayochomwa dawa mbalimbali ambazo zinahatarisha maisha ya kibinadamu. Na baada ya semina hii tumepata mambo mengi mbalimbali kwamba hata sisi wenyewe Tumejikwamua kiuchumi kwamba lazima tunavyoenda kwenye uzalishaji wetu pale nyumbani kwetu kwanza pawe mfano bora. Kuanzia pale tunapolala, mazingira yetu tuyatengeneze, tuyaweke sawa kuanzia pale kitandani tunapolala, nyumba zetu ziwe bora, yaani ziwe na usafi wa kutosha, tuwe na bustani za matunda mbalimbali, tuwe na ng'ombe ambao tayari wanatumia vyakula halisi ambavyo havina vyakula vya sumu, ili tupate maziwa bora, tupate nyama zilizo bora ambazo hazina sumu.
Kwa majina yangu naitwa Simforosa Gilead Swai, natokea usharika wa Naibili, mjumbe kwenye kamati ya afya. Tumekuja katika semina hii katika jimbo hili la Siha kuhusu afya. Semina ilikuwa nzuri, mwalimu mkufunzi wetu amefundisha vizuri, ametuelezea umuhimu wa afya, mambo ya kuzingatia kwenye afya, nini kiwepo ili uweze kuwa na afya njema na mambo pia ya kwenda kufanyia kazi usharikani. Tutakaporudi katika usharika zetu na mitaa yetu, tutaelimisha kwa yale tuliyofundishwa na kuendeleza mambo mengine ya afya katika jamii ili jamii iweze kufaidi pia kila ambacho tumekifundishwa sisi na kuendelea kutengeneza kamati zetu ziwe vizuri na tudumu katika kutengeneza afya zetu kiroho, kimwili na kiakili pia.